Pendwa, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Napenda kuchukua fursa hii na nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka 2022. Nayezungumza nawe ninaitwa Mchungaji Gibson Mjuni Wilson, mchungaji ninayechunga mtaa wa Masasi na mtaa wa Ndanda. Mbele yako ninayo taarifa ya utendaji kazi wa yale ambayo Mungu ametuwezesha kuyatenda kwa mwaka 2022. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7 na ile aya ya 12 ina maneno haya: Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Nasi katika wilaya yetu ya Masasi yenye mitaa hiyo miwili ya Masasi pamoja na Ndanda, tumeuona mkono wake kwa mwaka 2022. Mungu amekuwa mwema kwetu kwa mwaka 2022 katika wilaya yetu ya Masasi. Hakika ametenda makuu mno, nasi tuna kila sababu ya kumshukuru kwa zaidi ya hayo aliyoyafanya. Tulianza mwaka wa 2022 kwa siku 10 za maombi, na katika kanisa la Masasi tulikuwa na Pastor Morris Gati aliyetuhudumia na mimi mchungaji Mjuni nikihudumu katika lile kanisa la Mbaju. Wilaya ya Masasi kama nilivyotangulia kusema inazo mitaa miwili, mtaa wa Masasi wenye makanisa matano mpaka Disemba 22 na mtaa wa Ndanda wenye makanisa manne, na makanisa haya yote yanakuwa ni jumla ya makanisa 9 yenye jumla ya makundi 16. Makanisa yanayounda mtaa wa Masasi ni makanisa ya Masasi, Masasi ikiwa na jumla ya makundi 7, kundi la Miesi ambalo liko umbali wa kilomita 70 kutoka Masasi mjini, kundi la Chivilikiti umbali wa kilomita 35 kutoka Masasi mjini, Mpekeso umbali wa kilomita 15, Mwenge kilomita 12, Mbonde kilomita 10, Chikunja kilomita 8 na Chiwale kilomita 30. Lakini kanisa la pili ni kanisa la Namajani, lenyewe liko umbali wa kilomita 30 kutoka Masasi mjini, likiwa na makundi mawili ya Nawaje lililoko umbali wa kilomita 40 na Chingulungulu lililoko umbali wa kilomita 50. Kanisa la tatu ambalo limetengwa hivi karibuni kanisa la Nambawala ambalo liko umbali wa kilomita 35 kutoka Masasi mjini, lina kundi moja la Lukuledi ambalo liko umbali wa kilomita 30. Kanisa la nne ni kanisa la Maili Sita ambalo liko umbali wa kilomita kama 6 au 8 hivi kutoka Masasi mjini. Na kanisa la tano ni kanisa la Chiungutwa ambalo liko umbali wa kilomita 25 likiwa na makundi matatu, kundi la Mbuyuni liloko umbali wa kilomita 38, kundi la Lusonje liloko umbali wa kilomita 52 na Lupaso umbali wa kilomita 35. Mtaa wa Ndanda una jumla ya makanisa manne. Kanisa la Mpindimbi liloko umbali wa kilomita 20 kutoka Masasi mjini likiwa na makundi matatu, kundi la Chiwata kilomita 30, kundi la Mwiti kilomita 25 na kundi la Kanyimbi kilomita 22. Kanisa la pili katika mtaa wa Ndanda ni kanisa la Mbaju liloko umbali wa kilomita 25 likiwa halina kundi. Lakini kuna kanisa la Ndanda ambalo limetengwa hivi karibuni likiwa umbali wa kilomita 35 kutoka Masasi mjini na Nangoo likiwa umbali wa kilomita 40 kutoka Masasi mjini. Kazi za uinjilisti ambazo zimefanyika mwaka 2022, tumekuwa na mikutano ifuatayo. Kanisa la Masasi limekuwa na mikutano takribani minne mikubwa. Tulikuwa na effort kule eneo la Miesi ambapo watu 9 walibatizwa. Lakini pia tulikuwa na effort kule maeneo ya Chiwale lililosimamiwa na kanisa la Mbezi Luis ambapo jumla ya watu 11 mwezi Juni walibatizwa.
Lakini kwenye makambi pamoja na batizo zilizofanyika katikati hapa, watu jumla ya 66 katika mikutano hiyo waliweza kubatizwa. Kanisa la Mbaju wamebatiza watu 4 kwa mwaka 2022. Kanisa la Nambawala amebatizwa mtu mmoja. Kanisa la Chiungutwa lilimabatiza jumla ya watu 7. Maili 6 wamebatiza mtu mmoja. Na kule Mpindimbi tulikuwa na mkutano maeneo ya Kachepa ambapo watu 6 waliweza kubatizwa. Mbaju ndiyo kanisa ambalo alikufanya ubatizo kwa mwaka 2022, na kanisa la Ndanda ambalo limetengwa hivi karibuni na lenyewe lilikuwa lijabatiza, lakini Nangoo imefanya ubatizo wa watu 10, na hivyo jumla kwa mwaka 2022 jumla ya watu 125 wamebatizwa, na hii kuwa na jumla ya washiriki wapatao 1300. Kupitia ofisi ya wazee pia yako mengi ambayo yamefanyika. Kama tulivyotangulia, mitaa yote hii ina jumla ya makanisa 9 pamoja na makundi 16. Kama mchungaji mmoja aweze kuyafanyia kazi yote. Kwa hiyo ofisi ya wazee wameshirikiana vizuri sana na ofisi ya mchungaji kufanya kazi ikae vizuri. Mungu awabariki sana wazee wote wa makanisa haya na namna ambavyo wamesimamia kazi ya Mungu. Tulikuwa na effort kule Nambawala kama nilivyotangulia kusema na picha zake mtaziona hapo. Lakini pia tumekuwa na mikutano mizuri sana ya makambi mwaka 2022, na nishukuru sana idara ya huduma za watoto ambavyo waliweza kusimamia vizuri masuala ya makambi na watoto wakapendeza sana. Lakini pia idara ya watoto walikuwa na ziara ya kwenda kuwaona watoto wenzao katika wilaya ya Newala Januari 29 mwaka 2022, na tunakushukuru sana idara ya watoto kwa namna ambavyo waliendesha programu huko. Mtaa wa Ndanda tulikuwa na makambi ambayo tulibarikiwa sana. Tulikuwa na mhutubu Pastor Dominic Mapima, mratibu wa AMR wa katika conference yetu ya Seki, na wakati wa kuhitimisha tulibarikiwa kuwa na viongozi wa Kiislamu wa Ahmadiyya ambao walikuja kututembelea wa mkoa wa Mtwara. Kwa kweli tulibarikiwa sana, na kama unavyoweza kuona hapo tulikuwa katika picha ya pamoja. Ushiriki wa meza ya Bwana mwaka 2022. Tunamshukuru Mungu sana, mpaka kufikia Disemba 10 kanisa la Masasi lilikuwa limefanya jumla ya meza ya Bwana 3, na kwa wastani kila meza ya Bwana walikuwa wanahudhuria watu wapatao 210 ukilinganisha kanisa mahalia pamoja na makundi yake. Na Majani walifanya mara moja na jumla ya watu 15 waliweza kushiriki. Kanisa la Namambara pamoja na Chiungutwa, makanisa mapya haya yalikuwa hayajafanya. Kanisa la Maili 6 walifanya mara mbili na jumla ya wastani watu 10 walikuwa wanashiriki. Kanisa la Mpindimbi walifanya mara tatu meza ya Bwana na wastani wa watu 46 walikuwa wanashiriki. Mbaju wamefanya mara moja, jumla ya watu 20. Ndanda kanisa jipya walikuwa bado hawajashiriki, na Nango wamefanya mara tatu na wastani wa watu 60 walikuwa wanahudhuria meza ya Bwana. Mikutano mbalimbali mtaani ambayo tumeipokea. Tulibahatika kutembelewa na kamati ya conference ya watoto Januari 2022 wakiongozwa na Madam Neema Mwamfagasi ambaye ni mkurugenzi wa idara ya watoto, na kuendesha semina katika wilaya yetu ya Masasi, na watu wengi walihudhuria na kubarikiwa sana. Lakini pia makanisa haya na mitaa hii miwili imekuwa na huduma ya kutambua huduma za wachungaji. Tunashukuru Mungu sana kwa makanisa haya kutambua huduma za wachungaji ambao tunao katika mitaa yetu wanaotuhudumia. Tunaye Pastor Steven Rumambo kule Rupaso, tuna Pastor Mjuni, tuna Pastor Mshama ambaye anatuhudumia kama mkurugenzi wa uchapishaji, lakini tuna Pastor Jerome kule Ndanda. Kwa kweli tunashukuru sana kwa washiriki kuendelea kutambua huduma za wachungaji hawa. Kupanga makanisa. Jumla ya makanisa matatu mwaka 2022 yamepangwa katika mitaa hii yote miwili. Tulikuwa na kanisa la Ndanda lilipangwa, kanisa la Nambawala na kanisa la Chiungutwa. Kanisa la Ndanda lilipangwa Septemba 25 mwaka 2022 na Pastor Samuel Michael akishirikiana na Pastor Lukinga pamoja na Pastor Sadiekili Shehemba. Tunashukuru sana kwa huduma hiyo na namna ambavyo ilikwenda vizuri.
Lakini Oktoba 15 mwaka 2022 kanisa la Chiungutwa lilipangwa pamoja na Pastor Sadiekiri Shemba akishirikiana na aliyekuwa mwazini wetu wa Union. Tunamshukuru Mungu sana kwa huduma hii na Mungu azidi kuwabariki sana. Kanisa la Nambawala Oktoba 1 mwaka 2022 ilipangwa na Pastor Mshama Senior akishirikiana na Pastor Lucas Mahangila kutoka mtaa ule wa Mangaka. Nashukuru sana kwa huduma hiyo na namna ambavyo kanisa la Masasi limepanga makanisa mawili na kanisa moja kule Ndanda likitokea katika kanisa la Nango. Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya. Lakini conference yetu ya SEKI ilikuwa na session Oktoba 10 mwaka 2022. Kati ya makanisa 9 tulionayo katika mitaa yote miwili, makanisa 7 yalituma wajumbe kwenda kwenye mkutano na gharama zote zilikuwa zinatoka katika makanisa haya. Nashukuru sana makanisa yote ambayo yamefanya kazi hii. Ofisi ya wahazini. Kwa mwaka 2022 toka Januari 1 mpaka Disemba 10 mwaka 2022, matoleo yamekuwa kama ifuatavyo. Kanisa la Masasi wamemtolea Mungu zaka kiasi cha 20,479,611, na jumla ya matoleo yote unaweza ukaona hapo katika takwimu ambayo yametolewa na kanisa la Masasi ukilinganisha na sadaka nyingine zote ambazo zimetolewa ilikuwa ni jumla ya 64,152,973. Kanisa la Maili Sita zaka ilikuwa ni 116,060 na sadaka nyingine kutengeneza jumla ya shilingi 410,757. Kanisa la Majani wamemtolea Mungu kiasi cha zaka shilingi 42,500 pamoja na sadaka zingine kutengeneza jumla ya shilingi 129,800. Kanisa la Nambawala ambalo limetengwa hivi karibuni wamemtolea Mungu zaka kiasi cha shilingi 210,550 kijumlisha na sadaka nyingine zote, jumla wamemtolea Mungu kiasi cha shilingi 286,522. Kanisa la Chiungutwa ambalo nalo pia limetengwa hivi karibuni wamemtolea Mungu kiasi cha shilingi 269,685 pamoja na sadaka nyingine, jumla kuwa 521,038. Jumla ya matoleo yote sasa kwa pamoja katika mtaa huu wa Masasi wenye makanisa matano, zaka ni shilingi 21,118,406 na jumla ya sadaka zingine inatengeneza kiasi cha shilingi 65,501,090. Katika mtaa wa Ndanda, ofisi ya wahazini, kanisa la Mpindimbi wamemtolea Mungu zaka kiasi cha shilingi 490,910. Sadaka zingine zote zinatengeneza jumla ya shilingi 1,232,821. Kanisa la Mbaju zaka kiasi cha shilingi 363,600 na jumla ya sadaka zote kuwa shilingi 762,462. Kanisa la Nango shilingi 5,819,540 kama zaka pamoja na jumla ya sadaka zingine zote na kuwa ni shilingi 8,068,378. Kanisa la Ndanda ambalo limetengwa hivi karibuni, wao wamemtolea Mungu zaka kiasi cha shilingi 1,287,800 pamoja na sadaka nyingine kutengeneza jumla ya shilingi 1,710,517. Kwa mtaa huu wenye makanisa manne, mtaa wa Ndanda wamemtolea Mungu kiasi cha jumla ya zaka ya shilingi 7,961,850 na jumla ya matoleo yote ni shilingi 11,774,178. Kiunganisha sasa matoleo ya mitaa hii yote, ambapo mtaa wa Ndanda amemtolea Mungu shilingi milioni kumi na moja laki saba 74,178 na mtaa wa Masasi wamemtolea Mungu kiasi cha shilingi milioni 65 laki tano elfu na elfu moja mia na tisini. Tunapata jumla ya matoleo yote kiasi cha shilingi milioni 77,275,268. Nichukue fursa hii na nafasi hii kuwashukuru washiriki wote ambao wamekuwa waaminifu kumrudishia Mungu zaka na kumtolea sadaka kwa uaminifu, na niwaombe tuendelee hivyo kwa sababu kazi ya Mungu bado inahitaji fedha kuweza kukamilika. Pamoja na ofisi ya wahazini. Wahazini wote wa mwaka 2022 ni washukuru kwa kuleta taarifa ambazo zimekaa vizuri na kwa wakati. Mungu azidi kuwabariki sana. Matukio ya idara mbalimbali. Idara ya huduma za vijana. Idara hii imekuwa na matukio mengi, lakini kubwa zaidi imekuwa na tukio la kushiriki makambi ya vijana ya nje na ndani ya mitaa, lakini pia kushiriki wiki ya matendo ya huruma ambayo inafanyika kila mwaka mwezi wa tatu. Lakini pia tumekuwa na tukio la uvishaji wa nishani pamoja na tuzo mbalimbali kwa vijana wa madarasa na vyama mbalimbali. Lakini pia kushiriki siku za vijana duniani ikiwemo siku ya wavumbuzi duniani pamoja na siku ya watafuta njia. Tumeona Mei 21 mwaka 2022 tumekuwa na siku ya wavumbuzi duniani na kama kanisa yalishiriki vizuri, hususan kanisa la Masasi kama picha zinavyoonyesha. Lakini pia tumekuwa na tukio la uvishaji wa nishani pamoja na pini za madarasa kwa vyama vya watafuta njia pamoja na wavumbuzi ambayo ifanyika hapa kanisa la Masasi. Mungu awabariki sana viongozi wa idara ya huduma za vijana na Bwana azidi kuwapigania tunapoingia mwaka mpya wa 2023. Tumekuwa na siku ya matendo ya huruma ambapo idara ya huduma za vijana kanisa la Masasi tulikwenda kuwaona watu wenye mahitaji maalum ambao wako hapa hapa mjini, lakini pia tukawa na fursa ya kwenda kwenye kanisa la Namajani kuwaona wafungwa pamoja na kupeleka misaada mbalimbali ambayo thamani yake ilikuwa ni zaidi ya kiasi cha shilingi 300,000. Mungu awabariki wote waliotoa na walioshiriki katika matukio haya. Idara ya huduma ya shule ya Sabato. Idara ya huduma ya shule ya Sabato imefanya kazi kubwa kama vile kuhimiza ununuzi na usomaji wa miongozo, usomaji Sabato za wageni, ushiriki wa utume ulimwenguni. Hayo yote ni baadhi ya matukio ambayo yamefanyika. Tumekuwa na Sabato za wageni kadhaa kule Ndanda, lakini pia tulikuwa na Sabato ya wageni hapa Masasi mwezi Novemba 2022 ambapo zaidi ya wageni 80 waliweza kuhudhuria, ikiwemo na kwaya mbili za kanisa la Anglikana za Mkuti pamoja na Mtandi. Na kwa kweli Mungu awabariki sana wanakwaya hawa na uongozi mzima wa makanisa haya ambao uliweza kushikiana nasi katika tukio hili na wageni wote ambao walikuwa wamealikwa. Idara ya majengo. Nyumba za ibada zimeendelea kujengwa kwa kasi sana katika mitaa hii yote miwili kwa ajili ya kuendelea kuleta utukufu wa Mungu katika nyumba za kuendelea kumwabudu Mungu. Kumekuwa na majengo ambayo yanaendelea kujengwa kule Chiwale, Miesi, Sululu, kule Mpekeso, lakini pia tumekuwa na mradi mkubwa sana wa jengo la kanisa la Masasi. Mungu awabariki sana wote wanaoendelea kumtolea. Na Juni 25 mwaka 2022 tulikuwa na changizo la ujenzi wa kanisa la Masasi. Mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Claudia Kita ambaye ni mkuu wa wilaya yetu ya Masasi, na kwa kweli tunashukuru sana wote na namna ambavyo waliweza kuchangia ujenzi wa kanisa hili. Kaya na familia. Idara imekuwa na matukio kama vile wiki ya kaya na familia pamoja na mambo ya ndoa na familia. Tumshukuru sana kwamba huduma zimekwenda vizuri. Katika mwaka mpya tulifungua na programu nzuri sana za familia tarehe 1, na tunashukuru sana wakuu wa idara hii ambayo ilikuwa ni familia ya Mr. and Mrs. Alfred Mwambene. Kwa kweli walifanya tukio ambalo lilikuwa zuri kwa kupitia kanisa la Masasi pamoja na makanisa mengine. Lakini ndoa mbalimbali pia zimefungwa. Tulikuwa na ndoa Januari 23 mwaka 2022 kule Nambawala kati ya Ezron pamoja na Catherine kama ambavyo inaonekana katika picha hapo. Lakini pia mwezi wa 4 Tarehe 3 mwaka 2022 hapa kanisa la Masasi tumekuwa na ndoa kati ya David pamoja na Nora, na kanisa lilishirikiana vijana hawa vizuri. Kule Maili 6 Juni 26 mwaka 2022 tumekuwa na ndoa kati ya Yusufu pamoja na Debora. Ndoa zimekuwa ni nyingi, lakini kati ya hizo tunaamini hata hizo nyingine ambazo hazijatajwa zitakuwa zimewasilishwa. Idara ya huduma za wanawake mwaka 2022. Idara hii imeendesha huduma mbalimbali mwaka 2022 ikiwemo Gusa Moyo, huduma za msisitizo wa huduma za wanawake zilizofanyika Juni 2022, lakini pia kuzuia unyanyasaji wa kijinsia ambao unajulikana kama End It Now unayofanyika mwezi wa 8 kama ambavyo inaonekana katika picha hapo. Chaplaincy Public Campus Ministry au PCM kama ambavyo tumezoea kusema, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya huduma ya kuwasaidia wanafunzi kwenye shule zetu za serikali, hasa malezi ya kiroho kule Ndanda pamoja na Mwena. Kupitia kanisa la Ndanda pamekuwepo na malezi ya kiroho, pamekuwepo na kwaya nzuri za vijana hawa pamoja na kufanya mahafali ya kuagana na kidato cha sita katika shule hiyo ya Ndanda High. Lakini kule Chidia tumekuwa na malezi ya kiroho, kwaya pamoja na graduation. Ndwika Girls, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya malezi ya kiroho, kwaya ambayo pia imerekodi na nyimbo zao tunaziona YouTube. Lakini kule Chiungutwa nako kumekuwepo na malezi ya kiroho pamoja na kwaya inayoendelea vizuri pale sekondari. Masasi Girls pamoja na wanachuo wa Masasi Koasi kwa malezi ya kiroho, kwaya, chakula cha kila Sabato kupitia idara ya AMO katika kanisa la Masasi wameendelea kufanya vizuri sana na Mungu awabariki sana kwa kufanya hivyo. Lakini pia tulikuwa na graduation zote mbili za ASA pamoja na TUCASA kwa Masasi pamoja na chuo cha Masasi Koasi. Mungu awabariki sana wanatukasa na kanisa zima, walezi ambao wamefanya kazi hiyo kubwa kama inavyoonekana katika picha hapo. Idara ya elimu. Idara ya elimu imekuwa na kazi kubwa sana ya kuhamasisha elimu ya Kikristo kwenye shule zetu za kanisa na kuwasaidia kiroho wanafunzi walioko kwenye shule za serikali. Tumefanikiwa kwa kiasi hasa baadhi ya wazazi kupeleka watoto wao kwenye shule za kanisa. Hatujafanikiwa vya kutosha kuwa na vipindi vya dini kwenye shule za serikali, na hivyo mafanikio haya hayajakuwepo vizuri. Na hivyo basi niwatie moyo makanisa yote ambayo tunatazama na kuona, hebu tuhakikishe tunakuwa na walimu wa vipindi vya dini wanaoweza kwenda kufundisha watoto wetu katika shule zile za umma. Lakini pia kwa namna ya kipekee ni washukuru kanisa la Masasi kwa kuwa na shule inayojulikana kama Masasi Adventist Daycare, ambapo jumla ya wanafunzi takriban 30 wameendelea kuhudhuria katika shule hizi kutoka katika madhehebu na dini mbalimbali, na Mungu ameendelea kutukuzwa kwa namna ya kipekee sana. Kwaya za kanisa. Tunamshukuru Mungu sana kwa huduma ya kwaya za kanisa kwenye huduma mbalimbali za ibada makanisani pamoja na mikutano mbalimbali. Hata hivyo, tumekuwa na tukio kubwa sana la kongamano la kwaya za kusini ambalo lilifanyika mwezi Aprili mwaka 2022 huko Tandahimba, ambapo kwaya mbili za Masasi zilishiriki na kufanya vizuri. Kwaya hizo ni pamoja na Nuru Kwaya kutoka kanisa la Masasi, nayo ilifanya vizuri sana kule Tandahimba. Mungu awabariki sana wanakwaya kwa huduma hiyo. Lakini pia tulikuwa na kwaya ya Agape Rusonje ambayo nayo ilihudhuria. Wito wangu ni kwamba kwaya zingine zote ambazo bado hazijashiriki, hebu tuone umuhimu sana wa kushiriki kwa ajili ya matukio haya ambayo yanakuja. Mwaka 2023 tutakuwa na kongamano la kwaya kule Mtwara, na hivyo basi katika mtaa wa Shangani niwalike kwaya zote kuweza kuona umuhimu wa kushiriki matukio haya. Hitimisho. Katika Zaburi ya 124 na aya ya kwanza, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Tunamshukuru sana Mungu kwa kuwa pamoja nasi kwa mwaka 2022 kwa matukio haya machache kati ya mengi ambayo yamefanyika, na tunamshukuru kwa yote na kumwomba akawe pamoja nasi kwa mwaka 2023. Nikutakie heri ya mwaka mpya, ewe mshiriki na muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato mahali popote pale ulipo.
Heri ya mwaka mpya. Maranatha, Yesu anakuja, jihusishe. Bwana akubariki na heri ya mwaka mpya.